Moja kwa moja ni kutoka ndani ya jiji la Arusha na hapa ni makao makuu ya Taasisi ya Afya za Mimea na Viuatilifu Tanzania kwa maana ya TPHPA. Ni hafla fupi mahususi na maalum kwa ajili ya makabidhiano ya vifaa kwa ajili ya maabara pamoja na ukaguzi wa viuatilifu pamoja na mazao katika ardhi ya Tanzania kupitia mradi wa kuboresha afya za mimea katika ardhi ya Tanzania.
Today's event also exemplifies the power of collaboration. It reaffirms FAO and our partners' commitment to working together to achieve a better life for all, leaving no one behind. It underscores our shared belief that by investing in agriculture, we are investing in the well-being of the present and future generations.
Kwa kushirikiana na shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo duniani FAO kwa maana ya FAO, TPHPA kwa maana ya Taasisi ya Afya za Mimea na Viuatilifu Tanzania, mradi huu unakwenda kuwa wa maana katika eneo la usalama wa chakula katika ardhi ya Tanzania.
Mradi huu umejikita katika kuimarisha biashara salama ya mazao ya kilimo na maridhia kwa maana ya compliance katika masoko ya ndani, kikanda na kimataifa. Ni mradi wa miaka 3.5 na unalenga kutatua mapungufu ya kiuendeshaji na ya kiufundi yanayohusiana na afya ya mimea ambayo yanadhorotesha uzalishaji wa mazao na biashara ya kilimo na kuhatarisha usalama wa chakula nchini Tanzania.
Profesa Joseph Ndunguru ni mkurugenzi mkuu wa mamlaka hii ya afya mimea na viuatilifu Tanzania TPHPA.
TPHPA pia inaimarisha kilimo anga kwa kuongeza idadi ya ndege, na sasa mchakato wa ununuzi wa ndege nyingine mpya yenye thamani ya fedha za Tanzania bilioni 3 upo katika hatua ya mwisho, na ndege hii pia italeta ufanisi mkubwa katika udhibiti wa nzige na ndege aina ya kwelea kwelea. Katika kipindi cha miezi 3, yani kota ya kwanza hii Julai mpaka Septemba, mamlaka tayari imeshakusanya bilioni 6 na laki 1 na 43, ambayo ni sawa na asilimia 95.2 ya makusanyo ya mwaka mzima kutoka kwenye vyanzo vyake mbalimbali vya mapato.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.